Kati ya watu 100, watu 95 tu, watu watano tu ndo walioana, lakini watu 95 zile kapo hazikuoana baada ya kumaliza chuo. Ndo nikaja nikagundua kwamba kumbe ukiwa kwenye mahusiano ya muda mrefu na mtu kuzidi miezi 6 kupanda juu, kuna uwezekano mkubwa wa kutokuoa, hususan kama mlikuwa mnaishi kama mme na mke, kwamba mnashare mapenzi, mnalala wote, mnatembea wote, mnaenjoy, mnafurahia, mnapigiana simu, nafikia hatua muda mwingine mnakasirikiana, muda mwingine mnatukanana, muda mwingine mnagombana, muda mwingine mnasuluhisha, mnarudiana. Sasa kwa sababu gani? Nataka nikwambie siri hii. Ndoa yoyote unayoijua duniani huwa inapitia vipindi vitatu tu. Vipindi vitatu tu. Sasa ukiona kipindi cha ndoa ambacho kingekuwa ni ndani ya mahusiano.